Popote pale ulipo, kumbuka unaifuatilia na kuitazama Dream Online TV. Kikubwa hakikisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana tuungane moja kwa moja. Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kunako msimu wa 2021 huku akiumalizia msimu wa 19 na 20, ni kwamba wamesalia na michezo mitatu na mchezo ambao unafuata ni dhidi yao na Alliance, moja ya pambano zuri na linalosubiriwa pia kwa hamu mara baada ya Simba kupoteza dhidi ya timu ya Mwanza Mbao ambayo pia iliwapiga goli 3-2, na mimi Simba atabadilika na kuweza kuingia na hasira nyingine katika pambano hilo, pia kutaka kudhihirisha kwamba wao kweli ni mabingwa. Uongozi wa Simba umesema kuwa hesabu kubwa kwa sasa ndani ya klabu hiyo ni kuongeza majembe matano ya kizazi pale dirisha la usajili litakapofunguliwa. Kwa sasa Simba ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambalo pia wamelitoa kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo na kufanya wafikishe jumla ya mataji 21 kibindoni, ikiwa ni tofauti ya makombe 6 dhidi ya watani wao wa jadi. Ilifanikiwa kutoa taji hilo ikiwa na mechi 6 mkononi. Kwa sasa imeshacheza jumla ya mechi 35 na imebakiwa na mechi 3 ili kukamilisha mzunguko wa pili. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara yeye amesema kuwa hawana mpango wa kufumua kikosi hicho kizima kwa sasa, kwani kipo imara, hivyo wataongeza wachezaji wachache ambao wataongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Kwa namna kikosi kilivyo kwa sasa, hatuhitaji wachezaji wengi wapya, badala yake wachache sana katika ama kati ya 4 hadi 5 hivi, hao wataingia kwenye kikosi na kuboresha zaidi yale makosa madogo madogo yaliyodhihirika na kuweza kuonekana kwa kocha. Tunataka kuwa na kikosi imara ambacho kila mchezaji anafanya yake kwa uhuru na uwezo mkubwa, kwani hakuna ambaye hana uwezo ndani ya Simba. Hivyo tunafanya kazi ndogo ya maboresho ili kikosi kiwe na ushindani zaidi. Ninajua mashabiki wanapenda kuona tunafanya vurugu kwenye usajili, hilo sisi hatuna. Tunakwenda na mipango na malengo yetu na kuzidi kuwa imara zaidi na zaidi. Simba iko nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 81 baada ya kucheza michezo 35 ya ligi kuu Tanzania bara. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vinawapa wakati mzuri zaidi wekundu hawa Msimbazi Simba. Tayari ameshajihakikishia mazingira, ameshatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ni miongoni mwa timu ambayo imedhihirika kuwa bora kwa kipindi hichi cha hivi karibuni, kwa maana kwamba ule uwezekano wao mkubwa ambao wameweza kucheza kunako msimu huu mpaka kufanikiwa kutoa taji hilo ama kombe hilo ni moja ya vitu ambavyo vimewapa wakati mzuri zaidi na kuweza kuwa moja ya vitu ambavyo ama kati ya timu ambazo zimejitahidi sana ndani ya msimu huu kuweza kupambana, kufanya vizuri na kuweza kuwa na mazingira mazuri pia kuhakikisha kuweza kulitoa kombe la FA, kama kwamba ndilo kombe ambalo limesalia mikononi mwao kwa hivi sasa, wakiwa tayari wameshakwisha kutinga katika fainali za kombe la shirikisho la Azam, kitu ambacho pia nadhani kinaweza kuwa na wakati mzuri kwao kuweza kuona namna na jinsi ambavyo wanajipanga kuweza kuelekea katika fainali hiyo, na wapo na Namungo katika fainali hiyo mara baada ya kuweza kuwatoa pia ama wamefanikiwa kuweza kuwatoa Young Africans katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam, na sasa hivi wanachokisubiri ni kuweza kuhakikisha kwamba hali inakwenda vizuri, lakini pia kuelekea katika fainali hizo. Lakini marekebisho hayo pia Mohamed Dewji ametoa kauli, Simba ina kombe moja mkononi ambalo limewafanya pia washiriki michuano ya kimataifa ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini bado wanaonyesha wana kiu ya kuendelea kubeba mataji pamoja na kupoteza mechi yao ya ligi kuu dhidi ya Mbao kwa bao 3-2. Kimefanya pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji, ambaye pia ni mwekezaji wa Simba, kuwaambia wana Simba wajipange kwa ajili ya kombe la shirikisho la Azam. Na baada ya ubingwa wa ligi kuu bara, Simba inasubiri kucheza mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup ambao pia zinafanya ama inafanyika Agosti 2 mwaka huu kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela mjini Sumbawanga dhidi ya Namungo. Simba pia iliingia hatua hiyo baada ya kuifunga Young Africans katika hatua ya nusu fainali bao 4-1, huku Namungo pia wakiitoa Sahara All Stars bao 1-0. Matokeo hayo ya mechi hiyo pia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hayakutarajiwa na mashabiki wengi wa Simba kutokana na kiwango chao kile walichokifanya kwenye mechi zilizopita msimu huu. Simba wamefungwa mechi 4 mpaka sasa: Mwadui 1-0, Yanga 1-0, JKT 1-0, Mbao ikiwa mechi yao ya 4 msimu huu na kufungwa.
Katika kurasa ya zake za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Mohamed Dewji ameandika hivi: tusonge mbele, tujipange kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho Agasti 2, 2020, Simba nguvu moja. Andiko la Mo Dewji ni kama kuwafariji mashabiki wa timu hiyo juu ya matokeo waliyopata dhidi ya Mbao, wahakikisha wanajipanga, wanatoa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Mara baada ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, Simba inasubiri kucheza mechi ya fainali ya Azam ambazo zinafanyika Agasti 2 mwaka huu kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela. Hiyo ni moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani vinasubiriwa kwa hamu na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuingia kwa hasira kubwa zaidi katika pambano hilo. Na moja ya faida kubwa ambazo Simba watafanikiwa kuweza kulitoa kombe hilo ni kwamba pia watakuwa wameongeza idadi ya makombe, licha ya kwamba kushiriki klabu bingwa barani Afrika tayari wameshakwisha kupata tiketi ya moja kwa moja na yale ambayo yameweza kuchukua nafasi katika pambano hilo, na kile ambacho pia kinawapa kiburi kuweza kuhakikisha kwamba kinakwenda moja kwa moja sambamba na namna ambavyo watakuwa wamepanga. Licha ya ushindi mkubwa wa mabao 3-2 waliopata Mbao dhidi ya Simba, ambao pia ni ushindi wa kwanza kuupata katika dimba la Taifa dhidi ya mabingwa hao wa ligi kuu. Timu hiyo imesalia nafasi yake ya 19 ikiwa na alama 38, mabao ambayo yamefungwa na Rajab Rashid dakika ya 5, Meddie Kagere akisawazisha Simba dakika 35 kwa mkwaju wa penalti kufikisha mabao 20 msimu huu wa VPL. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa timu zote kushambuliana na ni kwa zamu, huku mashambulizi mengine ya Mbao yakiwa na madhara makubwa langoni mwa Simba na kuwafanya kupata uongozi wa bao la pili dakika ya nyongeza kupitia kwa Waziri Junior ambaye alifanikisha mabao 12. Kipindi cha pili Simba walianza kwa kasi na kusawazisha pia bao kupitia kwa Miraji Athuman baada ya kuchongwa kwa kona na kupiga kichwa kilichomshinda mle na mlango wa Mbao. Mashambulizi yakaendelea mfululizo langoni mwa Mbao. Matumaini ya ushindi kwa Mbao yalikuja dakika 58 mara baada ya kupata bao likiwekwa wavuni na Jordan John akipokea pasi kutoka kwa Herbert Lukindo ambaye na kutosha pia kuwapa ushindi wa kwanza katika dimba la Taifa dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi, kipindi cha kwanza kikubwa cha ligi kwa mabingwa wa VPL 19-20. Mbao inaonolewa na kocha Felix Minziro inahitaji kushinda michezo iliyobaki ili kujihakikishia nafasi ya kutokushuka daraja msimu huu. Je, wataweza kweli hili ambalo tunalizungumzia hapa, ikiwa ni pamoja na kuweza kuhakikisha mazingira ya kutokushuka kabisa? Lakini wekundu wa Msimbazi Simba, kama ulivyomsikia hapo Mohamed Dewji, ni kwamba watakuwa kupambana kuhakikisha kwamba hawashuki daraja ama hawalikosi kombe la FA, lakini Mbao wanataka kupambana kuhakikisha kwamba washuki daraja. Ni mapambano ambayo yameanza kwa kuweza kuifunga Simba, na Simba sasa wanakutana na Alliance katika dimba hilo hilo la Taifa jijini Dar es Salaam, zote zikiwa ni timu za Mwanza. Je, Alliance naye ataendeleza mwiko wa timu nyenzake kutoka pale Mwanza ambako na wenyewe pia anataka kuhakikisha mazingira ya kusalia kwenye ligi kuu Tanzania Bara? Mimi naitwa Kevin Nova Tikurada, unaweza kuungana nami tena wakati mwingine baadaye majaliwa na uhai wa taarifa zingine mbalimbali zinaweza kuchukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania. Ziko taarifa nyingine mbalimbali ambazo utaendelea kuzipata moja kwa moja popote pale ambako upo ukiwa unaungana nami moja kwa moja. Na ukweli ni kwamba taarifa hizi nitaendelea kujuza kadiri ambavyo utajaliwa kuweza kuhakikisha kwamba unazipata moja kwa moja. Unaiona fainali ya aina gani kati ya Namungo dhidi ya Simba kunako mchezo wa kombe la shirikisho la Azam ambao utachezwa pale Nelson Mandela Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa? Ni moja kati ya fainali zinazosubiriwa kwa hamu mara baada ya nusu fainali ya kuvutia ambayo ilichezwa dhidi ya watani hao wa jadi Simba kushinda kwa bao 4-1, huku Namungo naye pia ambako alipata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Sahara All Stars kutoka pale Tanga, na mchezo ulichezwa Mkwakwani, na kwa kiasi kikubwa anakutana na Simba ambayo tayari imeshakwisha kutoa ubingwa, imeshajihakikishia mazingira ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kinachosubiriwa sasa ni Simba kuweza kwenda kulinyakua kombe hilo la pili katika msimu huu, na hiyo ni moja kati ya records ambazo Simba anataka kuziweka na kuweza kuhakikisha kwamba anazitengeneza katika msimu huu, na hii ni moja kubwa nzuri na ambayo itakuwa na mvuto wa aina yake. Endelea kuwa nasi moja kwa moja, pia kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia una nafasi kubwa ya kuweza kuyaacha maoni yako na kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi ulimwenguni kote, na kwa kiasi kikubwa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Ziko taarifa hizo mbalimbali za kukujalia na kukujuza popote pale ambako utakuwa unaungana nasi kinaga ubaga. Una lipi la kuweza kuniambia? Unaweza ukaniandikia moja kwa moja, lakini pia unaweza kutembelea ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Nova Team.